Watu wanakuja mahali pale lakini hawawezi wakahudumiwa, itakuwa namna gani? Angalia, tuko tunaingia Januari 2021, kumaanisha kwamba sasa masuala haya yote ambayo tumekuwa tukiyazungumzia, the issue of prioritization katika serikali, itakuwa inatuandama vile vile pia hadi mwakani, msikilizaji, swala ambalo litakuwa linagubika Januari 2021. Na vile vile pia tunapozungumza hivyo kwamba tunaarifiwa hospitali ya rufaa ya Kenyatta sasa imefurika na pia inashuhudia wagonjwa wengi kwa sababu wanapoenda kutafuta matibabu. Ni swala ambalo natumai kwamba viongozi wangeweza kuangalia swala hili kwa makini, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa juma lijalo. Kumbuka kwamba Wizara ya Elimu imekiri, msikilizaji, kwamba kuna upungufu wa barakoa takribani milioni 1, na hizo zinalenga wale wanafunzi ambao wanatoka katika familia fukara, familia maskini, familia zisizojiweza, msikilizaji. Na hii ni kutokana na ripoti ambayo serikali ilikwisha fanya kwamba wanafunzi milioni 3 kutoka familia ambazo ni maskini, msikilizaji, watakuwa wenye kufaidi kutokana na barakoa milioni hizo 3. Na tayari kampuni ya Rivatex, of course, iliyo mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ilikuwa imetoa barakoa milioni 1 kwa Wizara ya Elimu nchini Kenya, na waziri mwenyewe akakiri na akasema kwamba bado kuna upungufu. Msikilizaji, umesikia leo Bwana Wilson Sossion ambaye ni katibu katika muungano wa walimu nchini KNUT ama kitengo hicho, msikilizaji, akitaja swala hilo kwamba huenda shule zetu zikawa hatari kutokana na kuambukizwa kutokana na virusi hatari vya korona nchini Kenya. Kwa hivyo ni swala ambalo linafaa kuchukuliwa kwa uzito, kwa sababu tutasalia kuwa kwenye mikrofoni na kukupasha habari hizi, msikilizaji, moja baada ya nyingine. Ni wajibu wa serikali na vile vile pia viongozi kupitia idara husika kuona ya kwamba itaweza kulishughulikia swala hili kwa njia gani, ili kuona ya kwamba wanafunzi wetu, kumbuka, wanatoka katika sehemu mbalimbali across the divide of this country, of course, watakuwa wanarejea shuleni juma lijalo, huko shule zingine, kwa mfano shule ya Mtakatifu Kizito kule Shinyalu. Kwa hivyo haina usalama wa kudhibiti korona, msikilizaji. Kwa hivyo na kati ya shule zingine mbalimbali humu nchini. Kwa hivyo ni swala ambalo wengi wanalichukulia kimzaha mzaha. Swali ambalo tungefaa kujiuliza leo hii ni kwamba je, shule zetu ziko tayari kufunguliwa juma lijalo, msikilizaji? Kumbuka wakuu wale wa maafisa TSC tayari imeweza kuwataka warejee kazini mara moja kwa yale matayarisho, msikilizaji. Na haya yote je, itaweza kuafikiwa namna gani? Dakika ni 19 sasa hivi zimekwisha tamatika asubuhi, majira ni Afrika.